Tayib, kama inavyofahamika mwezi wa Rajab ukiisha, mwezi ambao unaofuata ni mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Shaaban. Na tulizungumza kuwa mwezi wa Rajab ni katika ashhurul hurum, ni katika miezi mitukufu ambayo aliitukuza na kuinua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwezi wa Shaabani si katika miezi mitukufu ile ambayo aliitukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake, lakini mwezi wa Shaabani zimethibiti dalili za swaumu haswa kwa ajili ya mwezi wa Shaabani. Dalili zimethibiti ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa akifunga ndani ya mwezi wa Shaabani. Tayib, tuitazame hadithi ya kwanza kutoka kwa mama yetu Aisha radhiyallahu anha, ambapo mama yetu anasema ya kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yasumu hatta naqula la yuftir. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa anafunga katika mwezi wa Shaabani mpaka pale ambapo tunajiuliza atafungua. Bi maana alikuwa anafunga sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa yuftiru hatta naqula la yasumu, na alikuwa anafungua mpaka tunasema ya kwamba hatofunga. Nasikia maneno gisi yanakuja hapo. Tayib, kwa uelewa wa karibu unaweza ukasema ya kwamba maneno yamegongana, si ndio? Mama anasema ya kwamba mama yetu Aisha radhiallahu anha anasema ya kwamba Mtume alikuwa anafunga mpaka tunasema ya kwamba hatofanya nini? Hatofungua. Na alikuwa anafungua mpaka tunasema ya kwamba hatofanya nini? Hatofunga. Tutakuja kuonyesha aljamu baina hadhaini alqawlain, tutakuja kuonyesha mkusanyiko, kukusanya hizi kauli mbili. Kisha akasema wama raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama istakmala siyama shahrin illa Ramadan, na sikuwahi kumwona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akikamilisha swaumu ya mwezi wowote ule isipokuwa swaumu ya Ramadhani. Ndio mwezi ambao Mtume alikuwa anakamilisha swaumu ya mwezi mzima. Wama raaituhu akthara siyaman minhu fi Sha'ban, na wala sikumuona Mtume akifunga swaumu nyingi kinyume na mwezi wa Ramadhani kama mwezi wa Shaaban. Bimaana ukiachana na mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Mtume alikuwa anafunga swaumu nyingi ni mwezi gani? Mwezi wa Shaaban. Ndivyo anavyosema mama yetu Aisha radhiyallahu anha. Kwa hiyo sasa ile kauli kwanza ya kusema ya kwamba Mtume alikuwa anafunga mpaka tunasema ya kwamba hatofungua na anafungua mpaka tunasema ya kwamba hatofunga. Tayib, bi maana Mtume alikuwa anafunga siku nyingi katika mwezi wa Shaabani kiasi ambacho wanaanza kujifikiri ya kwamba inawezekana Mtume asifungui mpaka pale Ramadhani itakapofanya nini, itakapoingia. Na pia vile vile inapofikia Mtume anakatikiza saumu ya Shaabani, zile siku ambazo anaziweka hapa kati ni dalili ya kwamba siku ambazo Mtume alikuwa anaziweka kati si chache baina ya Shaabani na nini na Ramadhani. Alikuwa anafunga siku nyingi kweli ndani ya Shaabani, lakini hii kauli ya mama yetu Aisha inakuja kuonyesha ya kwamba na masiku ambayo alikuwa anakula si machache. Tayib, masiku ambayo alikuwa anakula si machache. Hatuwezi tukasema labda ni siku moja au mbili, sawa, yawezekana ikawa ni tatu na ziada, siku ambazo Mtume alikuwa anakula kabla ya nini? Kabla ya Ramadhani. Na ndio maana haya maneno ya mama yetu Aisha si kusema kwamba yamefanya yamegombana, lakini yamegongana, lakini yanakuja katika mafuhumu hiyo. Tunaelewana vizuri. Maana Mtume alikuwa anafunga siku nyingi, nafikia wakati anafungua, na akifungua anafungua siku za kutosha kiasi ambacho wanasema huyu atarudi tena kufunga, mbona tunaona mambo. Na pia vile vile baadhi ya maulama akiwemo Ibn al-Mubarak rahimahullahu ta'ala wamechukulia ya kusema ya kwamba anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama lam yastakmil siyama Sha'ban, hakuwahi kukamilisha saumu ya nini? Ya Sha'ban.
Kwa hiyo yule ambaye atakayekamilisha saumu akafunga mwezi wa Shaabani wote, anakuwa amekwenda kinyume na sunna ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, anakuwa amezua katika dini. Wa innama kana yasumu aktharahu, na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga siku nyingi katika Shaabani, lakini alikuwa hafungi mwezi wote, alikuwa anafunga siku nyingi katika Shaabani. Na inakuja kama dalili hii hadithi ambayo tuliitanguliza, hadithi ya mama yetu Aisha radhiyallahu anha, inakuja kututhibitishia kwamba Mtume katika mwezi wa Shaabani hakuwa anaufunga wote, alikuwa anafunga na alikuwa anafanya nini? Anafungua. Tayib, inakuja tena nyingine hadithi kutoka kwa mama yetu Aisha radhiyallahu anha, anasema ya kwamba ma alimtuhu sama shahran kullahu illa Ramadan, sikuweza kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifunga mwezi wote isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Bi maana mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao mama yetu Aisha anajua kuwa Mtume alikuwa anaufunga wote, na huyu ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anayafahamu haya kiusawasawa. Na pia katika riwaya nyingine mama yetu Aisha anasema ya kwamba ma raaitu sama shahran kamilan mundhu qadima almadinata illa an yakuna Ramadan, anasema sikuwahi kumwona Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akifunga mwezi wote kamili kuanzia alipoingia katika mji wa Madina isipokuwa mwezi wa Ramadhani tu ndio nilikuwa namuona anaufunga mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo hakuna mwezi ambao Mtume aliufunga kwa ukamilifu isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Na sisi tunafata sunna na mwenendo wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mna kiigizo chema kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sisi tunamuiga, naktadi bihi, tunamuiga Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam fi af'alihi wa aqwalihi. Na pia katika Sahihaini kutoka kwa Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema ya kwamba ma sama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shahran kamilan ghayra Ramadan, Mtume hakufunga mwezi kamilifu isipokuwa mwezi gani? Isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Ndio mwezi ambao Mtume alikuwa anaufunga kwa ukamilifu. Wa kana Ibn Abbas yakrahu an yasuma shahran kamilan ghayra Ramadan, na Ibn Abbas alikuwa hapendi kufunga mwezi mzima isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Bi maana ni jambo ambalo mtu akilifanya linamchukiza, kwa sababu mtu anakuwa amekwenda kinyume na sunna za nani? Za Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Mtu kuweza kufunga mwezi mwingine kwa ukamilifu kinyume na Ramadhani ni jambo ambalo liko kinyume na sheria. Na anasema Ibn Hajar rahimahullah, anasema kana siyamuhu fi Sha'bana tatawuan akthara min siyamihi fi ma siwahu, saumu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mwezi wa Shaabani, saumu yake ya sunna ilikuwa ni nyingi zaidi kuliko gisi anavyofunga katika miezi mingine. Katika miezi mingine kuna saumu za sunna, lakini katika mwezi wa Shaabani Mtume alikuwa anafunga masiku mengi. Ndivyo anavyosema Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala. Wa kana yasumu mu'dhama Shaaban, na alikuwa akifunga siku nyingi za Shaabani, kwa akifunga kiwango kikubwa cha saumu katika mwezi wa Shaabani, lakini si mwezi wote. Na pia vile vile hadithi nyingine kutoka kwa Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma anasema ya kwamba qultu ya Rasulallah, Usama ibn Zaid alimuuliza Mtume, alimwambia maneno haya akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alimwambiaje? Lam arak tasumu min shahrin min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban. Anasema Mtume, mimi sijawahi kukuona ukifunga mwezi wowote katika miezi kama jinsi ninavyokuona unafunga katika mwezi wa Shaabani. Maana katika mwezi wa Shaabani Mtume alikuwa anafunga sana. Faqala, Mtume sasa akafika na muelezea na kumbainishia. Mtume akamwambia, dhaka shahrun yaghfulu nnasu fihi anhu, akasema huo ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika kwao, mwezi wa Shaabani. Watu inapofika katika mwezi wa Rajabu, kuna wakati watu wanakuwa shamra shamra kidogo kidogo, kisha inafika mwezi wa Shaabani wanajisahau, wanakuja kujizingua, Shaabani nataka kuisha, Ramadhani nataka kuingia. Mara nyingi katika mwezi wa Shaabani watu wengi wanakuwa wanaghafilika, watu wengi wanakuwa wanaghafilika kabisa, anakuja kujizingua, panabaki siku 5 ndo anajizingua, Ramadhani inakaribia. Na ndio maana Mtume akasema ya kwamba mimi huu mwezi naufunga, nafunga sana kwa sababu ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika, na ibada ambayo mtu unakuwa unaifanya pindi ambapo watu wameghafilika kuhusu ibada hiyo, unakuwa uko na ujira mkubwa sana. Ujira unakuwa ni mkubwa sana kwa sababu wengi wameghafilika, lakini wewe umefanya nini? Umejizindua na unatekeleza ibada ile ambayo wengi wameghafilika kwao. Na ndio maana Mtume akasema ya kwamba mimi nafunga kwa sababu huu mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika kwao, baina Rajab wa Ramadhani, mwezi ambao uko baina ya Rajab na nini na Ramadhani. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, na ni mwezi ambao matendo ya mja yanapandishwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo matendo ya mja kwa mwaka mzima yanapandishwa katika mwezi gani? Katika mwezi wa Shaabani yanapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo ni katika matokeo makubwa makubwa ambayo yanatokea katika mwezi wa Shaabani. Kisha Mtume akasema, wa uhibbu an yurfa amali wa ana saimun, na mimi ninapenda matendo yangu yapandishwe hali ya kuwa mimi nipo katika nini? Nipo katika swaumu. Mtume anataka matendo yake yapandishwe, yeye yupo katika nini? Yupo katika swaumu. Kwa hiyo ni vyema mtu kufunga sana katika mwezi wa Shaabani, matendo yake yapandishwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa yupo katika nini? Yupo katika swaumu, kwa sababu hii inaweza ikampelekea yeye Allah subhanahu wa ta'ala akamrehemu kwa huruma wake, Rabbul Izzati wal Jalal. Matendo yako yakapanda kwa Allah hali ya kuwa yamesafika, yako sawa, yametakasika, yako vyema. Kwa hiyo ni jambo la kukimbilia na si jambo la kupuuzia. Na pia katika riwaya nyingine wanasema ya kwamba kana ahabbu shuhuri ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama an yasumahu Sha'ban thumma yasilhu bi Ramadhana, ya kwamba mwezi ambao Mtume alikuwa anaupenda sana kufunga ni mwezi wa Shaaban. Mtume alikuwa anafunga sana katika mwezi wa Shaaban, alikuwa anapenda sana kuufunga mwezi huo. Kisha anafunga mwezi wa Ramadhani. Baada ya kufunga Shaabani anafunga nini? Anafunga mwezi wa Ramadhani. Na pia vile vile lile jambo ambalo tumezungumzia katika watu kufanya ibada katika wakati wa ghafla, wakati ambapo watu wengine wameghafilika kwenye ibada hiyo, wamejisahau, kupitia yale ambayo tuliyazungumza au kufikia ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwambia sahaba wake Usama bin Zaid, akamwambia ya kwamba dhalika shahrun yaghfulu nnasu anhu, ya kwamba huo ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika kwao. Kupitia hiyo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama tunakuja kuona ubora wa mtu kufanya ibada waktul ghafla, wakati wengine wamefanyaje? Wameghafilika. Na pia vile vile ni katika kuhuisha wakati ambao watu wanakuwa wameghafilika kwao kwa ibada fulani. Na pia vile vile panakuwa kuna Mambo ambayo yanapatikana kupitia jambo hilo. Kwanza, katika mwenendo wa salafu saleh, wema waliotangulia, walikuwa na tabia ya kuficha matendo yao, hasatan ibada za sunna. Hasatan ibada za sunna, walikuwa wanaficha ibada zao za sunna, kwa sababu siku zote jambo la khiari, hapana jambo la lazima. Unajua jambo la lazima mtu utalifanya, unalazimika tu kulitekeleza, si ndio? Na ndio maana katika jambo la lazima mara nyingi unakutana jambo la ria linakuwa si mara nyingi linatokea, sawa, katika kwenye jambo la lazima. Lakini unakutana kwenye jambo la khiari la mtu kufanya kwa kujitolea, ni jambo ambalo mara nyingi unapolifanya zinaweza zikakujia wasiwasi za ria katika nafsi yako, kujionyesha, kwa sababu ni jambo la kujitolea, si ndio? Unafanya jambo la kujitolea, zinakuja wasiwasi za kujionyesha za ria katika nafsi yako. Nataka kila mtu ajue kama umefanya jambo kwa kujitolea nini na kadhalika. Sasa hawa katika kulinda ibada zao na kulinda matendo yao yasije yakakataliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wanaficha ibada zao za sunna. Anaficha mtu asijue, kwa sababu pindi ambapo atakapojua kwamba kuna mtu fulani alijua hii ibada yangu ninayoifanya, huenda ndani ya nafsi yake pakaingia hemo nini, riya, kitu cha kujionyesha, kwa sababu ni ibada ya hiari, ni ibada ya kujitolea, si ibada ya lazima. Huu ni mwenendo wa wale wema waliofanya nini, waliotangulia. Lakini sisi leo ukifunga tu lengine jeudi na swaumu za beba, unaanza yani kila mmoja utakutana naye katika watu wa jamaa zako, unakaa naye mnakaa mnaongea, lakini tu ghafla tu wewe umefunga leo? Ah, mimi sikufunga. Na unafanya mimi nimefunga, mashaallah. Wewe kufunga, mimi nimefunga bwana. Tatizo lako unapenda kula. Allahu akbar. Hiyo inakupelekea katika riaa. Sawa. Hii inaweza kupelekea ile ibada ukawa unaifanya kwa ajili watu wajue kama wewe unafanya ibada za kujitolea, ibada ambazo si za lazima kwako kuzifanya. Tayib, inakuwa kila mtu kikutana nayo mtu wewe umefunga, aikwambia hapana, nasikia mimi nimefunga alhamdulillah, nimefunga mashaallah na mashaallah naweka. Tayib. Kwa hiyo ibada ya kujitolea ni vizuri mtu kujificha. Ibada za sunna ni vizuri mtu kujificha wakati wa kuzitekeleza, kwa sababu kwenye ibada za sunna shaitani anakuwa yuko na nguvu sana ya kukuingiza ria kwenye nafsi yako. Kumbe mtu unabidi unafanya nini? Unajihifadhi kwa kufanya nini? Kwa kuficha kitendo chako. Kwa hiyo hii ni faida miongoni mwa faida ya mtu kuficha matendo yake ya nini? Ya sunna ambayo anayatekeleza. Pana sisi leo, yani kuna mtu akifunga tu lundi na jeudi, watu wote wenye anaishi nao watajua kama alifunga. Atatangazia huwa mzima. Bana mimi nimefunga bana, naona nyinyi mko mnapiga piga mishusho, mimi nimefunga alhamdulillah. Unaona? Akiona mtu yuko na pika zake ka chakula kazuri, bana naona leo mashallah umetengeneza mambo mazuri, lakini mimi nimefunga alhamdulillah. Uniwekee mpaka jioni na mimi inshallah. Mimi nimefunga. Kwa hiyo hii inaweza ikakupelekea matendo yako yasikubaliki. Katika nafsi yako ikaingia riya. Ikawa haufanyi kile kitu kwa ajili ya Allah, ukawa unafanya kwa ajili watu wafanye nini? Wakuone kama na wewe uko vizuri, watu waseme fulani kwa saumu za sunna, Allahu akbar, yuko vizuri, yuko sawa. Na mwingine anajiulizisha tu watu wajue kama yuko na nia ya kufunga, anajiulizisha inapokaribia zile saumu za bedha tarehe 13, 14, 15 anakuwa anajiulizisha. Lakini msimhukumu kila mwenye kuuliza, mnamhukumu kama anataka kujionyesha. Piko mwenye anauliza ili ajue tariki zisimpite. Sawa. Kwa hiyo pako mwingine ambaye anauliza ili watu wamuone, wajue kama naye anafanya gani, anafungaga. Jamani, na bedwa ni siku gani jamani? Bedwa ni siku gani? Anauliza. Na bedwa ni siku gani? Ni tarehe ngapi leo? Haijaingia, isije kanipita jamani, isije kanipita. Tai, mtu anauliza, kuna mwenye anauliza hivyo kwa ajili watu wajue kama anafanya nini, anafungaga bedwa. Allah atulinde na riya.
Kwa sababu ni kitu kibaya sana. Unafika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, unaingizwa katika moto wa Jahannam kwa ajili ya riya. Allah subhanahu wa ta'ala atakutajia matendo yako yote ambayo ulikuwa unayafanya mema, yote atakuwekea, kisha atakuuliza uliyafanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani uliyafanya? Mja atamjibu Allah, fa'altu fika, nilifanya kwa ajili yako yewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah atamwambia kadhabta, unasema uongo. Fa'alta liyuqal, ulifanya ili watu waseme, au ili watu wafanye nini? Wakuone, waseme fulani masha Allah, waseme fulani kadha, zile sifa zimekuvaa. Kuna watu wanatoka sadaka kwa ajili ya sifa. Kuna watu wanatoka sadaka, kuna mtu sadaka ya siri hawezi akatoa, lakini ya dhahiri, Allahu akbar, yuko vizuri tena, anakwenda noti anaitoa iko wazi sana, kwenda huyo anafikisha yeye mwenyewe pale pale. Kuna wale ambao wanafanya hivyo kwa kuwahamasisha wengine, ni jambo lizuri kutoa sadaka wazi kwa kuwahamasisha wengine na wenyewe washtuke na wenyewe watoe, unapata thawabu. Lakini ukifanya hivyo kwa ajili watu wakuone, upati kitu, zero. Unatoa sadaka ili watu wakuite kuwa wewe ni mfadhili mzuri, watu wao wanasema fulani bana anajitoleaga sana, mashaallah, Allah amlipe kila la kheri, yuko vizuri kwenye kujitolea, Allahu akbar, yuko safi kabisa. Kwa hiyo katika mwenendo wa wema waliotangulia, wao walikuwa wanafanyaje? Wanaficha matendo yao ya sunna. Wa kana ba'du salafi yasumu sinina adadan la ya'lamu bihi ahad. Wema waliotangulia ulikuwa unamkutana mtu anafunga miaka na miaka anafunga, lakini hakuna mtu hata mmoja mwenye anajua kama anafunga. Hakuna mtu hata mmoja. Unakutana na watu wa nyumbani kwake hawajui kama anafunga saumu za sunna, hawajui kabisa. Fayadhunnu ahluhu annahu, wanasema kwamba fakana yakhruju min baitihi ila suqi wa ma'ahu raghifani fayatasaddaqu bihima wa yasum. Mtu alikuwa anatoka nyumbani kwake katika wema waliotangulia, pindi anapo anatoka nyumbani, anatoka hakula, lakini anachukua kama mikate miwili, mikate miwili anatoka nayo. Sawa, watu wa nyumbani kwake wanamuona ametoka na mikate mingapi? Miwili. Kawaida ukitoka nyumbani haukula, lakini ukafungasha chakula ukatoka nacho, wanajua kama utakula uko kwenye shughuli zako. Tunaelewana vizuri, wanajua kama huyu akufunga amekula. Kwa hiyo akitoka na ile mikate miwili anatoka, watu wa nyumbani wanajua kama amefanya nini, hakufunga, anatoka nayo. Akifika sokoni kwenye shughuli zake, anachukua ile mikate, anafanya nini? Anatoa sadaka, anawagawia watu, watu wanakula. Ile kutoa kwake sadaka, kile chakula anakigawa, wale watu wa sokoni wanafanya wanajua kama huyu jamaa nyumbani amefanya nini, amefanyaje, amekula. Kwa hiyo watu wa sokoni wanajua kama huyu jamaa nyumbani amefanya, amekula, na nyumbani kule ametoka, watu wanajua kama huyu jamaa hakufanya nini, hakufunga, amekula. Kwa hiyo nyumbani hawajui, na huko kwenye shughuli zake hawafanyi nini, hawajui. Unajua alikuwa anaficha matendo yake. Lakini wewe Allah, kwanza ile tu asubuhi tu kutoka kusali alfajiri unaanza kutangazia watu kama umefunga. Mimi siniwekei jamani, mimi nimefunga bwana, mimi nimefunga. Tena nyinyi mnapoteza sababu nyingi, hamtaki kufunga sababu za sunna nyinyi. Mnapenda kula sana. Sijui nini. Hai. Jambo ambalo linasikitisha. Unakutana wengi wako katika hali kama hiyo, unakutana kwenye nafsi zao ni riaa, anataka kujionyesha. Isipokuwa wachache miongoni mwao wanafanya hivyo labda kwa hamasa, kama vile mzazi. Sawa, mzazi nyumbani kwako unaweza ukawa unadhihirisha swaumu za sunna kwa watoto wako ili watoto wako wao wanajifunza kile kitu. Mtoto ana nani anafanya kile kitu ambacho chenye mzazi anafanya nini, anakifanya. Wakati mwingine unaweza kuwa hata na katoto kadogo kadogo ambao akajaenea hata kufunga, lakini kana kuona wewe unafungaga fungaga, tayib, saa sita haukula, papa mbona haukuli? Nimefunga.
Mama, mbona hauli? Mimi nimefunga. Na mtoto naye mpaka siku moja itafika mchana, unasikia unamwambia hivi, "Eh bana, njoo hapa ule." Anakwambia a, na mimi nimefunga. Unaona? Umemwonyesha mtoto njia iliyokuwa nzuri. Mtoto anakuwa anazuia yale mazingira kiasi ambacho hata akija kufikia ule umri wa kufunga anakuwa shalizoea lile jambo. Sisi tunaelewana vizuri. Kwa hiyo hii tunakuja kufunzwa ya kwamba ibada ya sunna kupitia mwenendo wa hawa wema waliotangulia, ibada ya sunna ni ibada ambayo mtu uidhihirishe kwa maslahi fulani mazuri, uidhihirishe kwa maslahi mazuri, kama vile mzazi kwa mwanaye unadhihirisha ili mtoto afanye nini? Azoee, azoee. Mtoto anakuwa anasema kile chenye unafanya, na mara nyingi mtoto huwa kauli ni mara chache kuzifata sana kuliko matendo, na ndio kitu ambacho leo kinafanya malezi yetu mengi yanaharibika. Wazazi wengi maneno yao na matendo yao viko tofauti, mashariki na magharibi. Chenye mzazi anafanya na chenye anazungumza viko ni tofauti tofauti kabisa. Kwa hiyo mtoto mara nyingi hafatagi chenye unazungumza, mara nyingi anafataga chenye unafanya. Na ndio maana mara nyingi mtoto unapokuwa unazungumza ambayo viko tofauti na matendo yako, inakuwa ni rahisi sana kupinga kile ambacho ulichozungumza. Kwa sababu gani? Kinakwenda kinyume na chenye unafanya nini na venye unafanya. Na ndio maana leo unakutana malezi mengi ya watoto yameharibika. Kwa sababu gani? Wazazi wengi, na ni maneno ni mengi, porojo nyingi, matendo madogo. Kwa hiyo inakuwa mtoto anatazama kile ambacho chenye unafanya ndio chenye anafuata mara nyingi. Asilimia kubwa inakuwa ni kile chenye unafanya wewe mzazi. Kwa hiyo inabidi wazazi wajichunguze katika yale ambayo wanayafanya mbele ya macho ya watoto wao, yale ambayo wanayafanya kwa watoto wao. Leo watu wengi hawajiheshimu, watu wengi wanashindwa kujali mustakbali wao, kesho yao. Yaani unakutana leo Waislamu tunaishi, unakutana mtu unaishi kwa kufikiria leo leo tu, hauwazi kwamba kuna kesho. Yaani hivi vyenye unaona mbele ya macho yako ndio unaviamini, lakini vya baadaye hauviamini. Na hili ni tatizo, na ndio maana tunamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana. Tunafanya mambo ambayo yasiyowezekana usiku na mchana, kutokujali. Sasa hivi imagine, kuna vitu vingine ambavyo unakutana mtu katika ujana wako, usipofikiria kesho, kuna vitu ambavyo utavifanya leo itakuwa ni aibu kwa mwanao kesho. Leo kuna mitandao ya kijamii, kuna vitu ambavyo watu wanafanya leo, anaposti kwenye Instagram, Facebook, wapi anaposti. Wewe hujui siku yako ya kufa. Sawa, uko na mtoto wako angaliki mdogo, umemzaa, umeposti vitu ya maajabu ajabu Facebook, TikTok, kama TikTok. Mi TikTok ile TikTok mimi nasema labda ni kituo cha wenda wazimu. Mle ndani kuna kituo cha wenda wazimu mle ndani kwenye TikTok. Kuna wazima wamo ndani yake, lakini kuna kitengo, kituo fulani cha wenda wazimu wako mle. Yaani mtu mzima unataka chenye uko unafanya, unaishiwa. Mtu tu anakaa tu mle ndani anajisnapu snap pale, yuko ndani kwake anafanya mambo ya kijinga. Sasa vile vitu vile leo, kesho kesho yake unaweza ukaanguka chini pa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umemwacha mtoto wako mdogo yuko anakuwa, kesho kesho kutwa atakuwa anashika simu akipita kwenye mitandao, anamwona mama yake yuko anakata viuno, mama yake yuko anakata viuno, anamwona mama yake mzazi yuko anafanya anakata viuno. Ni jambo la aibu. Unaweza hata ukajikuta uko unamweka aibu mtoto wako. Mtoto wako umemzaa mwenyewe, mtoto anakuwa, wewe unaweza ukawa umekuwa, mtu anakuletea kwenye simu, unamwona mama yako angaliki kijana, mambo yake unayaona hivi, aone kama unamtia aibu mwanao eh? Aone kama unamtia aibu. Mtu unaposti, ukiposti vitu pale kwenye ile mitandao ya kijamii inabaki pale. Lakini leo tuko na watu ambao wasiojielewa, vijana ambao wasiojielewa wanafanya mambo ya maajabu mpaka unajiuliza huyu mtu anawaza kama kuna kesho yake. Alafu leo kuna vifaa vingi vya kuweka athari za mtu, zile athari zako, vifaa vipo vingi vya kuweka athari zako. Kama haukuvisajili wewe, watavisajili wengine. Unafanya, wengine wanakusajili. Kesho kesho yake mwanao atakuja kuona vitu ambavyo mzazi wake alikuwa anafanya, vitu vya hovyo. Na kwa hawa vijana ambao tuko nao kwa sasa, ni dalili tosha ya kwamba miaka ijayo tutakuwa na wazee wa hovyo. Mzee ambaye hauwezi hata ukamsogelea akakushauri. Wewe unaona hapa tu, Hivi semesheni ukweli, tizameni vijana, hali ambayo tumo ndani yake. Hivi mnaona kweli miaka ijayo patakuwa kweli mzee ambaye mnaweza hata kumsogelea akakupa ushauri? Kwa hao vijana wa hovyo wenye tuko nao, vijana ambao wasiokuwa na msaada wowote kwa jamii yao, kijana asiyewaza kesho, anafanya vitu ambavyo hafikirii leo wala kesho, yupo tu amekaa tu, akili anazo hazifanyi kazi, macho anayo haoni, masikio anayo hasikii, fanya vitu vya maajabu. Hili ni jambo ambalo linauma kwenye jamii yetu, linauma kabisa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala tunaomba atuongoze kwa kweli kwa haya ambayo tunayaona kwenye jamii yetu, ambayo tunayaona labda kwa wale ambao ni wazazi wetu, yale ambayo tunayaona kwa watoto wetu. Ni tatizo. Mzazi unasema kitu, unachokitenda tofauti na yale ambayo unayasema. Mtoto naye anafika anachukua, anafanya copyright, anachukua yale yale ambayo unafanya na yeye anakwenda anafanya. Unaona kata kata mauno, na yeye atakwenda kukata mauno, atakwenda kuyakata vizuri. Kwa hiyo Allah atunusuru. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaendelea tukizungumza ya kwamba katika mwenendo wa wema waliotangulia walikuwa wanaficha matendo yao ya sunna ambao walikuwa wakiyafanya, wanaficha. Kama jinsi unaona hawa baadhi yao walikuwa wanatoka nyumbani na mikate nyumbani, wanajua kama huyo atakula, hakufunga. Akifika kule anagawa. Ile kugawa kwake, kwa sababu mtu hawezi kugawa huko na njaa, si ndio? Hawezi kugawa kwa sababu mtu unaanza unakula wewe, unawagawia na wengine, alhamdulillah, unawagawia na wewe umeshakula. Sasa ile kugawa kwake, ametoa sadaka, unafaa unajua huyu tayari ameshafanya nini, ameshakula. Kwa hiyo hakufunga. Bi maana kwenye shughuli zake kule, kwenye kazi zake wanajua kama hakufunga, na huku nyumbani wanajua kama hakufunga, kumbe mzee wa kazi amefunga, hawajui. Lakini ni vyema pia vile vile mtu kudhihirisha matendo ya sunna kwa ajili ya mafunzo na kuwahimiza wengine, kudhihirisha sunna. Sawa, kama unafanya sunna, kuna sunna zingine ambazo zimepotea katika jamii. Wakati mwingine unazidhihirisha, unajifanya dhahiri. Sawa, na ndio maana sio kila mtu ambaye mnamuona anadhihirisha sunna mnaanza unaona sasa nataka kujionyesha, unaona sasa masifa yatamaliza, ona masifa kama mtu anafanya hivyo anataka watu wazinduke, wakumbuke hii sunna, anaifanya wazi wazi, watu wazinduke, hiyo ni sunna hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika kuhuisha sunna, kuipa uhai sunna ni katika mambo ambayo mtu anapata ujira kwayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wale ambao watakaofanya baada ya kuona fulani fulani anafungaga sana, mimi siwezi nikakubali anishinde, na mimi nataka nifunge, na anafunga. Kwa hiyo sasa wewe unapata ujira, unapata ujira kupitia wale ambao uliwahimiza kupitia kitendo chako. Na ndio maana kumfunza mtu sio mpaka useme tu, matendo tu tosha yanaweza kawa yanamfunza mtu kile ambacho unakifanya. Na ndio maana tunazungumza ya kwamba wewe kama unahitaji mabadiliko, unahitaji mabadiliko kwenye jamii, katika nafasi ambayo inayokuzunguka, anza kwanza ujibadilishe kwanza wewe, anza kwanza na nafsi yako, kwa sababu huenda mabadiliko yako wewe ikawa ni sababu ya wengine kufanya nini? Kubadilika. Kwa hiyo kumfunza mtu, unaweza hata kumfunza mtu kwa vitendo tu, unatekeleza vitendo fulani, mtu anajifunza kupitia kile kitendo chako ambacho unafanya nini, unafanya. Pako watu wengi sana ambao walifuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia wenzao, watu wa karibu zao. Na ndio maana mtu inabidi atazame yule ambaye atakayemfanya kuwa mtu wa karibu. Tafuta watu wa sunna, tafuta watu ambao ni watu wa tauhidi, tafuta watu ambao wana dini, wanamcha Allah, ndio uwafanye kuwa watu wa karibu zako. Hawa watu itakuwa ni sababu ya wewe kufanya nini? Ya wewe kuongoka. Na pia vile vile Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema ya kwamba idha asbahtum siyaman fa asbihu muddahinina, pindi ambapo mtakapoamka mmeswaumu, mmefunga, mpo kwenye swaumu, mmeamka mmeswaumu, walillahi alhamd. Akasema basi amkeni hali ya kuwa mmefanya nini? Mmejipaka mafuta, yani uko vizuri vizuri, uko kwenye shakli nzuri, sawa. Sio mtu unaamka upauka pauka mpaka mtu anajua kama umefunga. Mtu huyu amefunga bila shaka. Pako mtu mwingine akifunga anatepeta, shika, anatepeta. Jaribu kuficha ibada yako, jaribu kuficha ibada yako ya sunna ambayo unaifanya. Pako mwingine sasa anatepeta ila waoneshe watu kama amefanya, amefunga, anatepeta.
Ili wamuulize bana, ni vitu gani? Saumu inanipiga kweli. La, la. Saumu imenitepetesha kweli kweli, mtu anaregea hoi. Kuna watu wengine ikifika hata katika mwezi wa Ramadhani unamkuta baada ya dhuhuri yuko hapa analala, sio Qur'ani kuna soma, sio dhikri anafanya, analala kabisa, anajitupilia mkono mmoja mashariki, mwingine magharibi, mguu mwingine kushoto, kulia, huyu mpaka magharibi. Ikifika ile wakati saa 10, saa 11 hivi ndo anatoka sasa, anakwenda kutafutana na ndizi. Allah, tembea na ndizi yake mfukoni, watu wanatembea na ndizi mfukoni shekhe. Sasa hao unakutana kuna baadhi ya watu wanaharakisha iftar, sio kusema wanafuata suna ya Mtume ya kuharakisha iftari. Yani ni pupa zake tu za nafsi yake tu, wasiwasi wake, atulii, yani vurugu. Yani afika jioni ametaabika kweli kweli. Kwa hiyo si vizuri, si katika mwenendo wa wema waliotangulia mtu kudhihirisha zile athari za swaumu pindi ambapo unapofunga. Pindi ambapo unafunga, jitahidi kuficha zile athari za nini? Za swaumu. Na ndio maana wao walikuwa ikifika wakati wa swaumu, sawa, wakiamka asubuhi wanajiweka katika mazingira ambayo hata ukimtazama hivi haujui kama amefunga. Au ikifika zile wakati wa swaumu za sunna sunna, hauwezi kujua kama amefunga. Ukimwona utajua kama amekula, kwa shati ambayo anakuwa iko nayo, na huyu akufunga huyu. Anachangamka hivi, kumbe amefunga. Anaficha zile athari za swaumu. Na hii ni katika wao walikuwa wanafanya kuficha matendo yao ya sunna ambayo wanayafanya. Ficha athari za swaumu. Paka paka hata mafuta hata mdomoni, maana kuna wakati swaumu inakujaga inakukatakata midomo hapa kidogo kidogo, paka paka hata mafuta kidogo ili usijue. Ukimtazama midomo na huyu amekula, ametoka kula nyama, kumbe amefunga zake, mashaallah. Hii ni katika mwenendo wa wema waliotangulia. Na ndio kisi Ibn Mas'ud anasema mtakapoamka mmefunga, basi muamke mmejiweka kwenye shakli nzuri, paka hata mafuta vizuri. Sio mtu unaamka umepauka, huko na mpauko wa swaumu mpaka mtu anashindwa kuelewa, mpaka mtu anajua kweli kweli kama wewe umefanya nini, umefunga. Kwa hiyo tujitahidi kuficha matendo yetu kwa ajili yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumepata faida ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga sana mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo jukumu letu na sisi kuweza kufunga sana katika mwezi wa nini? Katika mwezi wa Shaabani. Katika mwezi wa nini? Shaaban, kama alivyosema mama yetu Aisha ya kwamba hakuwahi kumuona Mtume akifunga mwezi wowote ule kinyume na Ramadhani, akifunga sana kama mwezi wa Shaaban. Ramadhani tunajua kwamba Mtume alikuwa anaifunga kamila yote. Kinyume sasa na Ramadhani, miezi mingine yote inayobakia, mwezi ambao Mtume alikuwa anafunga sana ni mwezi gani? Mwezi wa Shaabani, kama alivyosema mama yetu Aisha radhiyallahu anha, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hapa ndio itakuwa mwisho wa darasa letu la siku ya leo. Ndio itakuwa mwisho wa darasa letu la siku ya leo. Tungeanza kwenye mlango wa saumu ya Ramadhani, lakini itakuwa ni vyema tuanze wiki ijayo insha Allah. Na pia vile vile wale ambao watakaofunga saumu ya Shaabani, ndugu zangu, wale ambao watafunga Shaabani, mmesikia kama katika mafunzo ya Mtume ya kwamba usifungi Shaabani yote. Sawa, kama utakufunga siku nyingi, kama utafunga siku 20, kama utafunga siku 25, lakini usifungi Shaabani yote. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza katika hadithi yake sahihi kabisa, anakataza mtu kutanguliza swaumu ya siku moja au mbili kabla ya nini? Ya Ramadhani. Siku moja au mbili kabla ya Ramadhani usitangulize swaumu, maana zile siku usifunge. Kwa hiyo hii inakuja kuonyesha kwamba mtu anapaswa kujipa wakati hapa kabla Ramadhani haijaanza, ujipe hata siku tatu, sawa, za kula, alafu ndo unaanza nini? Ramadhani. Tunaelewana vizuri? Tayib, tutosheke na hayo kwa siku ya leo insha Allahu taala. Wiki ijayo kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala tunaanza babun fi wujubi saumi ramadhana wa waqtuhu, mlango ambao unakuja kuzungumzia ulazima wa mtu kufunga mwezi wa Ramadhani na wakati wake. Ni wakati gani tutafunga mwezi wa Ramadhani? Vipi utajua Ramadhani kama imeingia? Utajua kwa njia ngapi? Kwa njia zipi? Insha Allahu taala tunamwomba Allah atupe uhai na siha iliyokuwa njema. Naam, subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.